Tunashindwa sisi kuipata daraja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio usikizi wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio uoni wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mikono na miguu yetu. Tunashindwa hivyo kwa sababu nia zetu hazijakaa sawa au hatutekelezi ipasavyo. Lau kama tunahudhuria vikao vya waadhi kwa nia iliyo sawa sawa, iliyokaa sawa, basi tungekuwa tubadilika kila siku. Lau kama tunahudhuria hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maana hasa ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi mambo yetu yote kila siku yangekuwa yabadilika. Huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa ni kiigo chetu kweli kweli, tusingekwenda naye kinyume katika maelekezo yake na katika makatazo yake. Kwa ndugu zangu, balil insanu ala nafsihi basira, ni kila mtu kujitazama mwenyewe. Lakini pia kuna hali inasababisha kuwa tunasikiza nyadhi hatukai sawa, hali ya kutoiona aibu yake mtu. Kama unaziona aibu yako, ingekuwa vile mtu akisema ona da, huyu kama ansema mimi. Lakini aibu zetu nyingi hatuzioni. Tunaposengenya hatujitambui kama sisi ni wasengenyaji. Kuna wakati tunakuwa ni wadhulumaji bila kujijua. Kuna wakati tunakuwa wenye kuchelewesha swala bila kujijua. Kwa pale akizungumzwa unakuwa katika ghafla, unakuwa katika usingizi mzito, hujui kwamba haya anayoyasema huyu mimi nafsi yangu ninayo, na pengine wala hujitathmini. Yani unamsikiliza aseme amalize, useme tu kwamba bwana jamaa ameondoka. Ana? Kwa hiyo kitu kikubwa sana tunachotakiwa kufanya, kwanza hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Haya ni maneno ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hasibu kabla an tuhasabu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabieni kabla hamjahesabiwa.